Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba wa kumwita Mnandi. Inavyosemekana bwana, hatuchezi part 2 iko njiani, hatuji. Bwana Mnandi, uko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kawaida niko fresh.
Shemeji, ajambo?
Ah, shemeji vipi?
Nataka nimjue shemeji yetu.
Subiri kiwalo kikisha toka nije nyumbani kwako nipite na dada zako wote. Hapo ndo utauliza shemeji yako nani.
Haya bwana, tuanzie hapa. Tumeona moja ya taarifa siku ya jana ikiwa inasambaa kwamba Simba Sports Club wameiandikia bodi ya ligi barua kuhitaji mchezo usogezwe ama urudishwe nyuma, kubadilisha ratiba kwa ajili ya kubanwa kwa upande wao ratiba, kwa sababu tunafahamu tarehe 20 Simba anakwenda kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Gaborone kule nchini Botswana. Kwa hivyo wao wameona ni ratiba ambayo itawabana, wameomba kubadilisha. Kwanza taarifa hii, wewe ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba umeipokeaje Mnandi Junior?
Kwanza imenistua. Nimeifuatilia sasa, nimeiona kwenye magrupu yetu, nimeisoma vizuri, lakini sikuielewa. Sikuielewa hata robo. Kama itakuwa ina ukweli kama hii walivyovujisha jezi, maana sasa inaona ni mitoko ya kuvujisha vujisha vitu tu. Kwa sababu wenye mamlaka kutoa taarifa hii ni bodi ya ligi ambayo wao ndio wanasimamia michezo yote kwenye ligi kuu Tanzania, ambaye ni NBC Premier League moja na pamoja na CRDB Bank. Wao ndio wenye mashindano yao na wao ndio wanasimamia na kila kitu. Lakini muendesha mmilikaji mpira wote, msimamizi mkuu, wao ni waendeshaji. Msimamizi ni Wallace Karia, lakini wao ni waendeshaji. Wao ndio watakuwa watoke watupe hii taarifa. Umeona, lakini naiona imevuja, naiona kwenye mitandao, lakini wenyewe hawajatoa taarifa. Mimi nadhani hili mngeenda kuwauliza bodi ya ligi. Wao ndio watatoa ufafanuzi kwenye hili. Je, hii taarifa ina ukweli ama la? Alafu sasa mkija kwetu tunaweza tukaijadili. Lakini kama ipo tu mitandaoni na sisi tukianza kuijadili, na kama ni sehemu ambayo tunaweza kwenda kuwakosea viongozi au tukaenda kuwakosea wale wenye mamlaka ya mpira hapa Tanzania ambaye ni bodi ya ligi.
Lakini Mnandi, watu wanahusisha pia, kwa nini mnaanza kuchokonoa vitu mapema? Ndio kwanza ligi inakwenda kuanza, mechi ya ufunguzi, nyie mnaanza kutafuta chokochoko kwamba mechi isogeze mbele Mnandi.
Mimi siwezi kusema kama hao ni Simba ambao wamesema mechi isogeze mbele, kwa sababu sijaona barua ya Simba kwenye peji yao wakiandika wakisema kwamba tunaomba huu mchezo usogeze mbele. Sababu Simba wana peji yao. Sisi kila kitu tunafuatilia kupitia kwenye peji ya klabu, na sijaona kwenye peji ya klabu. Sasa
Lakini ile hawawezi wakaposti Mnandi, ni kwa sababu wao wanawasiliana na bodi ya ligi kwa kutumia email.
kwa nini wasipost? Sasa wao wanawasiliana na bodi ya ligi, kwani ule mchezo unaenda kushirikisha timu moja?
Timu mbili
Si timu mbili? Sasa upande pili watakosa kujua kama wenzao wameomba kwamba mchezo usogeze mbele. Maana taarifa ikikubalika, maana si lazima na wao wapewe taarifa, bwana wenzenu kutokana na ratiba imewabana, wanahitaji mchezo usogee mbele au ufutwe usiwepo msimu huu.
Majibu bado hayajatoka Mnandi. Kwa hivyo sisi kama wanahabari tumeshafukunyua tukaona hicho kitu kinachoendelea, ndio maana nakwambia maneno kama hayo.
Sasa kama bado hajatoka, tunawezaje kulijadili jambo wakati majibu hayajatoka? Maana kama wamepeleka off mic, basi tuache. Kikiwa lani.
Kwani ratiba kweli inawabana nyie Simba ukitizama?
Sasa mimi sio muongoza timu. Mimi ni mwanachama sawa na mshabiki wa klabu ya Simba. Jukumu langu kuiona timu uwanjani na kwenda kuisupport na kuisupport pia nje kabla hajaenda uwanjani. Kwa hiyo mimi ndio jukumu ninalojua. Tarehe imetangazwa na bodi ya ligi na haijatangazwa jana. Imetangazwa takriban wiki mbili zilizopita kwamba mechi ya dabi itakuwa tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Mimi ndio taarifa ambayo ninayo. Lakini Simba wametangaza tarehe yao ya mechi ya Simba Day ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025.
Lakini
Hivyo vitu mimi ndio ninavijua. Lakini ile jana nilivyoiona, nimekaa, nimeifuatilia, nimeona kama haina mashiko, nikaachana nayo. Na hata kama nisikilize, na hata kama itakuwa ni kweli Simba ameandika barua kwamba kuwapelekea bodi ya ligi kwamba ratiba inawabana kuhusu huo mchezo, wao wanatarajia huo mchezo uchezwe lini? Kwa sababu ukiangalia mashindano ya CHAN ndio yametupa sisi kuchelewa kabla.
wao wanaomba angalau isogezwe, tuitoe kule 16 labda ishuke chini, kwa sababu tunaamini tuna tarehe 1 mpaka 9 zote hizi hazina mchezo, ambapo nyie ndo mmeweka tarehe 10 siku ya Simba Day. Kwa hivyo kuanzia tarehe 9 kushuka chini mnaweza mkacheza ngao ya jamii, mkacheza tamasha tarehe 10, kuanzia hapo mkaondoka kwenda kujiandaa. Wanaomba pia kwa staili hiyo Mnandi.
Hicho ni kitu hakiwezekani. Hayo ni maajabu ya Musa kuyaona Firauni. Yaani wewe tamasha ni tarehe 10, alafu uombe chezo kati ya tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 au tarehe 5 hapo katikati. Sasa tamasha itakuwa na maana gani? Sisi tamasha letu lina maana, unajua. Tofauti na wenzetu wanaoiga.
Ni mechi ya ufunguzi wa ligi.
Naomba unisikilize basi. Tamasha letu sisi tofauti na wengine. Sisi tamasha letu sio la kwenda kula ubwabwa tu. Sawa eh? Na kula ubwabwa kwenda kunywa supu. Sisi tamasha letu lina maana na lina faida kubwa, kwa sababu tamasha letu lipo kwa ajili ya kwenda kuona professional player wetu, local player wetu wapi ambao wameingia kwenye kikosi. Huo ndo maana yake. Lakini pia ni kwenda kusherehekea sikukuu yetu ya kuzaliwa kwa Simba pamoja, tayari tarehe imeshapita kwa ajili ya CHAN ambayo tuliipisha hapa, lakini tunaenda na muendelezo kwa sababu lazima lifanyike. Sasa hivi tunaenda kutambulisha tu wachezaji, lakini sikukuu yetu sisi imeshapita. Kwa hiyo ni mtoko sasa kwenda kujua wachezaji wetu, lakini huwezi kuniambia ichezwe kabla ya tarehe 10, alafu sasa tarehe 10 naenda kufanya nini?
Si mechi ya kirafiki tu. Kwa hiyo tarehe 10 sio tena tamasha, maana ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo tutaenda kuua sasa ule uhalisia wetu wa bonanza letu la Simba Day. Kwa hiyo binafsi mimi naamini
Kwa hiyo kwa mapendekezo ni mechi isogezwe mbele, sio kurudisha nyuma.
sasa isogezwe mbele, itasogezwa mbele tarehe ngapi? Simba wanacheza tarehe 20, mechi ya kwanza ya kimataifa ambayo watacheza kule Botswana. Je, hiyo mechi ligi itaanza mwezi wa ngapi?
Ligi inaanza mwezi wa 8, wa 9 huu.
Sasa wa 9 tarehe ngapi ligi inaanza? Wakati tarehe rasmi sijaiona kwamba ni tarehe ngapi ligi inaanza. Sasa nao naomba ngao ya jamii isogezwe mbele. Mimi naona ni vitu vya ajabu. Kama hilo jambo lina ukweli kwenye taarifa ambayo nimeiona sio official, ambayo mimi sikutaka kuijadili siku ya leo. Kama zina ukweli, mimi sioni kama kuna sababu ya msingi ya Simba kuomba ngao ya jamii isogezwe. Sioni sababu ya msingi. Mechi inachezwa tarehe 16. Simba anacheza tarehe 20. Na maana kuna siku 4. Siku moja Simba wana uwezo wakapumzika na siku ya pili wakasafiri. Safari ya kwenda Botswana nadhani ni siku moja tu. Huwezi kwenda Botswana labda kuunganisha ndege mbili. Mimi naamini Botswana ni ndege moja. Sawa? Na timu tunaenda kucheza nayo ni underground kwetu. Sio timu ya kusema hivyo kwamba labda tutakuwa na mashaka nayo sisi kwenda kutokufanya vizuri. Mimi naamini ngao ipigwe tarehe 16, tarehe 17 wapumzike, tarehe 18 Simba wasafiri kuelekea Botswana. Tarehe 19 watapumzika, tarehe 20 wanacheza mechi.
Oh, itoshe kusema hizi ni zile chokochoko kutafuta hatuchezi nyingine.
Sijaona shida. Hiyo mimi sihitaji kuisikia kwamba inataka kuja kutuzalishia brand yetu ya club. Mimi sioni kama kuna shida kipande hicho. Sijaona kabisa kama kuna shida kipande hicho. Mechi ichezwe, mambo mengine yafuate. Kama hiyo taarifa ipo, mechi ichezwe na mambo mengine yafuate. Yeah.
Kwa hivyo wewe wale ambao hii taarifa jinsi ambavyo uliipokea kutoka katika uongozi wako, kitu gani kilikujia kichwani mara ya kwanza?
Mimi sijapokea kutoka kwenye uongozi, nimeiona kwenye mitandao, nimeiona kwenye magrupu yetu na mimi nikaiangalia nikaachana nayo kwa sababu sio official.
Linalosemwa lipo Mnandi.
Inawezekana likawepo na lisiwepo vile vile. Kuna vingine vilisemwa na havikuwepo. Kwa hiyo hata hili inawezekana lisiwepo. Sidhani kama Simba anaweza kuihofia hiyo mechi. Tunamuogopa nani? Mimi siwezi kuogopa. Kwa hiyo binafsi mechi ikapigwa tarehe 16, mambo mengine yafuate. Isiletwe habari ambaye za propaganda. Mimi nasema hizo ni propaganda. Mechi iko pale pale. Bodi ya ligi hawezi kubadilisha.
Viongozi wameomba mechi isogezwe kwa maana ya kwamba wameona labda madhara kwa wachezaji kusafiri mara kwa mara. Mara ikatokea mmecheza tarehe 16 dhidi ya Young Africans mkapoteza mchezo. Viongozi watawaambia tuliwaambia nyie, kwa nini mnatupigia kelele tena?
Hiyo isiwe sababu. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hiyo isiwe sababu. Mimi naamini tulicheza mechi hapa baki tu baki tulipotoka kwenye mechi za kimataifa. Baki kwa baki hapa tumemaliza ligi. Na hakuna alolalamika. Tumelalamika kwenye mechi ya dabi kwa sababu hatukuhusishwa kama wanachama na mashabiki kwenda kufanyia kazi ule mchezo, watu kutoka mikoani hawakusafiri. Kwa hiyo ile ndio ilituuma kwamba tulinyimwa haki zetu za msingi. Lakini huwezi kuniambia zile mechi nyingine. Sisi tulifungwa na Singida goli 3. Kuna mwana Simba alilalamika. Tuliamini wachezaji wetu ni uchovu, ratiba ilibana na walichoka. Na kweli tulikuwa hatuna budi, lazima tucheze zile mechi kwa sababu muda ulikuwa umeshaisha. Lakini binafsi kwenye hili mimi siwezi kulaumu. Sawa, siwezi kusema bwana kweli mechi isogezwe mbele, sio kweli. Mechi ipigwe tarehe 16, tarehe 17 wachezaji watapumzika, tarehe 18 wapande pipa, tarehe 19 watafanya mazoezi, tarehe 20 wataingia uwanjani watapiga mechi.
Mkifanya vibaya kimataifa kule mkaambiwa ni uchovu wa wachezaji.
Hakuna kitu kama hicho. Watu wanako pre-season huko wanapiga show muda wote. Sasa hata mashindano hayajaanza watu waanze maneno. Mimi naamini hizo taarifa za wahuni zipuuzwe, sio official. Mimi kama taarifa official nitaiona kwenye page ya club, na kama official nitaisikia kutoka kwa msemaji wa bodi ya ligi.
Lakini waandishi ni wazee wa kupekenyua mambo. Kwa hivyo hii taarifa imetafutwa kutoka kule bodi ya ligi na ikafahamika moja kwa moja.
Sio ya kweli. Mimi binafsi inaonekana hii sio ya kweli. Ni hao hao wasakatonge walovujisha jezi na ndio hao hao waloleta habari za kiuni kwenye hiyo. Siamini kama Simba anaweza kukataa huo mchezo. Mimi ninachokiamini mechi ipigwe tarehe 16. Habari ya kelele, kebei ziaka sitaki, kwa sababu hata nyuma mwiko pia barua nayo wameandika kuomba irudi nyuma. Hawaitaki hiyo Jumatano.
Sasa mbona hatuioni ya Yanga hiyo?
Ipi?
Hiyo barua ya Yanga mbona hatuioni ikisambaa?
Kwani kule si wadukuzi ndio wanatoa habari za Simba? Kwani hata jezi uliona iliyodukuliwa ya nyuma mwiko? Yale mafuko ya simenti uliyaona? Lakini ya Simba umeiona imedukuliwa. Saizi watu wanajadili wameua kununua mifuko ya simenti, saizi wanajadili jezi fake ya Simba. Kwa sababu ile fake sio original.
Kwa nini taarifa zenu zinavuja?
Original inatambulishwa. Nini?
Kwa nini taarifa zenu zinavuja?
Sio zinavuja. Kitu kizuri ndio kinachozungumziwa. Yaani ukiona kunazungumziwa kwa jirani ndio kuna kolika. Maana nyumbani kwako hakuliki. Jikoni pale kalala paka au kalala mbwa pale. Kuna moto. Wewe uko na jikoni mbwa analala au paka, baki moto hakuna.
Sasa
Kwa hiyo ukiona kule kuna kuzungumzwa ndio kuna kolika, hata wewe nenda huko huko. Usije ukafa na njaa.
inaposemekana wao wanataka irudi nyuma, sio kwenda mbele tena.
Sasa hapo kuna tofauti gani? Ndio ile Abdalla kumuita Dula. Sawa? Hiyo ndio Abdalla kumuita Dula. Wao wanaomba irudi nyuma. Sawa? Simba wanaomba isogezwe mbele. Hiyo ndio Abdalla kumuita Dula. Kwa hiyo kila mmoja anavutia upande wake. Mimi niwaambie bodi ya ligi, huu msimu hakuna kucheka na mtu. Tumeshaibishwa, sawa? Tumeshasononeshwa wana Simba, mambo haya si hatuhitaji, kwa sababu Simba waligomea mechi kwa kusema kwamba walizuiliwa kuto kufanya mazoezi. Lakini tarehe imebadilishwa kihuni na wao walisema ile tarehe watu waitambua, lakini wamepeleka timu saa 6 na waliruka geti na faini wamepigwa na tumepigwa na kombe tumepoteza. Hatuhitaji hayo maneno sasa hivi. Tumeshachoka, najua sisi tunafuatilia mpira wenyewe.
Hatujafungwa vitambaa vyeusi sisi. Tunachokiomba sisi bodi ya ligi, mkitaka nyinyi muwe salama, msisemwe vibaya na sisi, maana mchelewe kuchukia. Mechi tarehe 16 hiyo hiyo. Tusisikie kwamba inarudishwa nyuma wala inasogezwa mbele. Mechi ni tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Hakuna kusikia neno lolote hapo.
Mnandi, lengo la uongozi wako ni kuhakikisha mnafanya vizuri katika mashindano yote kutokana na kubanwa kwa ratiba. Kuna mechi za kimataifa nyingi.
Na hao wanaomba irudi nyuma wamebanwa na nini? Na mlango. Hao wanaomba irudishwe nyuma wamebanwa na mlango. Sasa tumebanwa na ratiba. Hao wanaomba irudishwe nyuma wamebanwa na mlango. Nimewaambia bodi ya ligi, mkihitaji vita na sisi tuwazungumze mabaya msimu huu, tuache vilabu vyetu. Badilisheni hiyo tarehe. Sisi hatujawapangia mpange tarehe 16. Mmepanga wenyewe, mmekaa ndani mmekubaliana kama mlivyopanga tarehe 15. Sisi sio maboya, tuna akili timamu. Tarehe 15 mmebadilisha, mmepeleka tarehe 25. Chini pale hakuna sababu pale. Tarehe 8 mlibadilisha, kulikuwa na sababu. Lakini tarehe 15 sababu hakuna. Sasa rudieni tena sasa. Alafu muone sisi tutakaa kimya, tutawaacha. Tunapita na nyinyi. Sio kupita na viongozi wetu. Sasa hivi tunapita na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mnakuwa mnatuharibia mpira. Yaani nyinyi mpange tarehe, alafu mtu atakuwa shiriki kwenye mashindano, asimame asimamie tarehe hiyo sitaki. Yeye nani? Kama naona nini? Mechi ya kimataifa tarehe 20, mwingine anacheza tarehe 21. Unacheza tarehe 16, una siku 4. Moja unapumzika, ya pili unakwea pipa. Botswana hapo ndege ngapi? Si ndege moja tu. Hao wanakwenda Angola ndege ngapi hapo? Ili waombe irudi nyuma. Irudi nyuma kufanya nini? Haiwezi kurudi nyuma hiyo. Ile sio toroli, huu mpira. Ipigwe tarehe 16. Ajulikane mbivu ipi na mbichi ipi. Wakitupiga mara ya 6, kunajua kuna mtu anaenda kujiuzuru.
Sio
Wakitupiga mara ya 6, kuna mtu anaenda kujiuzuru. Mimi nikifungwa mechi hiyo silaumu na wala sinuni.
viongozi watawaambia tuliwaambia ratiba imetubana, wachezaji wanashindwa kupumzika.
Kupumzika kwani saizi wana mashindano gani? Muda huu wote ngoja saizi wana mashindano gani?
Wanajiandaa na msimu. Hakuna
Wana mashindano gani watafute sababu? Yaani ndio first unaanza utafute sababu. Bakora zitatembea.
si ratiba ya mechi ya kimataifa.
Wewe unafikiri sisi tunakaa kwenye vipaza tunazungumza tunaonekana sisi kama vile mgalainda kutogwa? Sasa sio mgalainda kutogwa sisi. Sisi wana Simba tuliosimama imara kwa ajili ya kutetea Simba yetu. Sisi sio wasimamia kucha. Wengine washaanza kupata mashavu huko kwa wasimamia kucha wenzao. Hasa hayo mashavu tunaambia ya kama trailer tu. Muda ukifika mashavu yanaondoka. Wenye Simba yetu ndo sisi. Sio hao wasimamia kucha hata kwenye mkutano hawaingii. Wewe unampa mtu shavu wakati kwenye mkutano haingii. Wewe sio sawa na storekeeper tu anakaa getini pale analinda ofisi. Mwenyewe nikija fungua naingia nabeba mali zangu, funga hapo, naondoka. Na hawezi kunijadili. Naweza nikabeba vitu vyote vilivyokuwa ndani mwe.
Kwa hiyo Mnandi, wewe swala la ligi hautaki itokee tena yale mambo ya hatuchezi kama msimu uliopita.
Mimi nakwambiaje? Tumedili na viongozi wetu msimu ulioisha. Tumeona wapi panapovuja. Msimu huu hatudili na viongozi wetu, tutadili na viongozi wa bodi ya ligi. Hawa ndio wanaharibu mpira. Mtu katoka kwenye kikao cha ndani kasema kuna kigogo wa serikali. Yule kigogo wa serikali mpaka leo hii msimu umeisha, tunaenda kwenye msimu mpya, kigogo hajatajwa. Sasa kama huyo kigogo hajatajwa, msimu tutaambiwa tena kigogo. Utaambiwa bana kuna mti hapo. Ndio unasumbua, sio kigogo, tutaambiwa mti uliokamilika. Sio tuseteane hizo dharau. Tumeshachoka kuleteana mambo kama hayo. Mechi tarehe 16 hakuna kusikia maneno yoyote. Mechi ipigwe tarehe 16, mwenye uwezo aonekane uwanjani, asokuwa na uwezo ajulikane uwanjani. Hawalisi mimi naomba tarehe irudi nyuma, mimi naomba isogezwe mbele, nina mashindano. Una mashindano gani?
Kwa hiyo sasa hivi uko sambamba na bodi ya ligi. Yanga, Simba wote wamewateka pembeni.
Wote nimewacha pembeni, hao wanatuharibia mpira. Hawa watu wamewanyima haki kutoka mikoani kuja kushangilia timu yao. Wamewanyima haki kutoka nchi mbalimbali kuja kuangalia timu yao. Leo mimi nitakuwa na imani na watu. Walisema kwamba tarehe 7 wamezuilia pale, ndio maana sababu wote tarehe 8 kuto kuingiza mechi. Wakati ile mechi sasa tulikuwa tunashinda. Baki kuna mtu kachungulia ile mechi nyuma mwiko akipigwa ubingwa hakuna. Wangeupata wapi ubingwa wakati mechi sio tushamaliza kila kitu. Ile mechi iliniuma sana ujue. Ile mechi iliniuma mno kuto kupigwa tarehe 8. Alafu sasa imebadilishwa tarehe kihuni, imepelekwa tarehe 25, watu wamegomea vikao vyote vya mechi. Sawa, ile siku ambayo inaenda kwenye ile mechi tarehe 24 walifanya mazoezi pale. Uliona wamefanya mazoezi tarehe 24?
Sijawaona.
Tarehe 25 wamepeleka timu, wametoa taarifa saa ngapi kwamba wanapeleka timu? Sio saa 6.
Na mchana
Sasa hilo lori, maana kama lori lilipotea hilo, mtu kaenda kaliteka, analipeleka barabarani, ndio kilichofanyika siku ile. Alafu kwa nini usicheze tarehe 8? Uligoma nini kucheza? Maana ni uhuni unaoendelea. Kuna watu walichungulia, walijua kabisa nyuma mwiko ile mechi anaenda kula, alikuwa anakula wiki ile nyuma.
Kwa hiyo
Ile ya mwaka 77 ile ya goli 6 ilikuwa tunaenda kupiga goli 7 sisi.
itoshe kusema ligi yetu inaharibiwa na nyie pamoja na Young Africans.
Wao wanaoharibu ligi hapa ni hao wanaoendesha mpira.
Nyie sio watu, bodi ya ligi wanapanga ratiba kutokana na kalenda ya FIFA.
Wanashindwa kusimama kwenye misimamo yao.
Wamepanga tarehe 16, Simba na Yanga wanaanza kuwatibua tibua tena, mara isogezwe mara irudishwe nyuma.
Kwani anaoandaa chakula nyumbani nani?
Simama.
Anaoleta pesa pale kwa ajili ya kuandaa chakula ni nani?
Baba.
Baba si ndio anapanga bajeti? Akishasema leo tunakula ugali wa muhogo na kisamvu, wewe mtoto una jeuri ya kusema mimi ugali wa muhogo sili, nataka chips na mayai. Una uwezo kumwambia babako hivi? Eti Una uwezo kumwambia babako mimi sili ugali wa muhogo na kisamvu, nataka chips na mayai.
Hauwezi, utamwambia utakula.
Utakula hicho hicho. Kama una uwezo kwenda kununua chips na mayai, tumia hela yako mfukoni kale chips na mayai.
Kwa hiyo bodi ya ligi wasionyeshe udhaifu katika hili.
Wasionyeshe udhaifu. Wametukosea msimu uliopita, sababu sisi tutaka tupite na wao, ila tumewaacha tuone udhaifu uko wapi. Tumeona panapovuja. Sasa tuhitaji tena kuona udhaifu. Wewe unaomba ili weje? Unaomba ili weje? Eti lile shirika la UNICEF lile la kutoa misaada, tusileteane dharau msimu huu. Bodi ya ligi hakuna kucheka na mtu. Kaeni njia kuu, muhakikishe mechi tarehe 16 inapigwa. Hakuna kusema hii irudishwe nyuma, huyu isogezwe mbele. Wakimaliza hapo wote watasafiri, watapanda ndege, wataenda kwenye mechi zao za kimataifa. Tukigongwa huko kwenye mechi za kimataifa, tusitafute sababu kwamba ngao ya jamii ndio ilitupoteza sisi tusiende kufanya vizuri. Tuna wachezaji 30 tunasajili kwenye timu. Yaani na maana akipata injury mchezaji mmoja ndio wewe ukwame. Simba shaka kutudanganya misimu miwili nyuma iliyopita. Tunatoka kucheza robo finali na nani? Na Wydad Casablanca pale Morocco, tunarudi wachezaji 8 mechi na Namungo wamewekwa benchi. Mechi ile tunatoa sare 1-1 pale. Tunakuja kuuliza tunaambiwa wachezaji 8 wale wote wana kadi za njano. Tuna mechi na Azam iliyocheza na Nganda sijaona. Haya walivyoenda kule walishinda. Swala kala chuma 2-1 kule.
Sio sare.
Walipigwa 2-1 kule na Ngwanda kwenye mechi ya FA. Tumekosa kwenye ligi, tumekosa kwenye FA. Hawa wachezaji 8 kwa benchi kule wana faida gani? Kuna tunaendelea sasa tuliuchoka muda. Naomba unisikilize. Choka mna. Hapa kuna watu wanachungulia. Gofu linaweza likachomwa. Kuna wengine wachungulia kwamba mimi hizo siku zilizobaki simalizi. Inawezekana nikajiuzuru kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo kila mmoja anavutia kwake. Sisi tushawajua. Acha kipigwe. Kama gofu litachomwa lichomwe, na kama kuna mtu huko anajiuzuru kabla miezi haijaisha akajiuzuru tu.
Mnandi, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Sasa tuna kukupa kwepa hapa. Na bado nasema kingine kuhusu hizi jezi zilizovuja hizi. Hizi zilizovuja kama zikiwa zenyewe hizi zilizovuja kama zikiwa zenyewe siku ambazo zitatambulishwa tarehe 31 uzinduzi wa hamasa ya Simba Day. Hizi jezi basi tunaamini kule ndani siri tena hakuna. Yaani kule ndani hakuna tofauti na tenga.
Kuna mtu anawaharibia mipango yenu.
Kule ndani kwa hakuna tofauti na tenga. Wewe mvua ikinyesha unaweza kujifunika na tenga. Nyoka anaweza kumfunika na tenga nyoka we. Nyoka anakaa kwenye tenga.
Kai.
Samaki anakaa kwenye tenga iliyokuwa na matundu makubwa. Si anatoka. Kwa hiyo binafsi tutaamini hatuna viongozi. Yaani kama hii ile jezi itakuwa ya kweli, tutaamini kweli hakuna viongozi. Lakini ninachokiamini mimi, misimu minne yote tulikuwa na usiri mkubwa ndani ule baki tubaki na viongozi tuliokuwa nao wale. Lakini nashangaa utawala huu, mafaili yanavuja wachezaji. Umeona bwana? Mafaili ya wachezaji yanavuja. Sasa tulivyoona amevuja watu wameenda amefunga ule mwanya ule. Watu wanasubiri embe zianguke, mwanguzi kule embe angushi. Anamuita mwanae anakuja kuweka kwenye kapu lake. Yule anaondoka. Sasa hiyo wanataka kupigisha shoti wakwepe kwepe kukimbia kesi zao, wasikimbie. Zile jezi Jayrutty ukiona kwamba sio zenyewe umezindua tarehe 31 sio zenyewe. Anza na waandishi wa habari. Hasa wale wa vyombo vya television na wale wa vyombo vya redio, kwa sababu wale ni kioo cha jamii. Tofauti na hao wanatuhoji sisi, alafu wanapandisha sisi ndio kioo cha jamii. Hao kamata, weka kwenye makalandinga, weka ndani, kwa sababu wasikuharibie biashara. Wewe umeingia na bilioni 38. Jezi tulikuwa tunanunua 40,000, sasa 45,000. Alafu mtu wewe hujatambulisha jezi, anasema kwamba ile ndio jezi ya Simba. Wameanza kuacha kununua mifuko yao ya cement, wanapiga promo ya jezi za Simba. Sasa ukipiga promo zitoke zenyewe uuze. Kama zinatoka hizo hizo, maana wewe utadili na sisi. Sawa? Sisi tutataka ya pre-season, tutataka ile ya mazoezi. Hiyo sisi wengine kama mimi sivai. Siwezi kuona jezi nzuri uniletee jezi kama hiyo nivae. Mimi hiyo siwezi kuvaa. Sio msemaji kazunguka mbuyu anasema ile imepigwa si bafuni. Sio bafuni, hata kama ikipigwa jalalani, jezi nzuri nzuri tu. Kwa hiyo mimi siamini hayo maneno. Nachoamini mimi jezi ya Dodola kutoka Italy. Anavaa Napoli, anavaa AS Roma. Siwezi kuvaa jezi mimi sawa sawa na Njombe mji. Mimi nasubiri uzi wa kibabe. Nikibeba huyu mwanangu nikienda kwake natembea na dada zake kama msese.
Shukrani sana.
Asante sana.